Majanga. Oh.
Ambao ulimalizika dakika 90 bao 1-1, mchezo ambao nadhani makosa ambayo yamefanyika ni makosa ya walinda milango. Mlinda mlango wa Zimamoto ameuzima moto vibaya ukamwakia, lakini msheri ni kama sheri iliyochochea mafuta, moto ukawaka kwa upande wake, na yeye akasababisha mkwaju wa penalty ambao akashindwa kuuokoa pia, lakini mchezo ukamalizika hivyo 1-1. Kwenye namna ambavyo umechezwa mchezo, Yanga kuna mabadiliko kadhaa ambayo wameyafanya kwenye kikosi chao, lakini pia kwenye yale makosa ambayo magolikipa wameyafanya. Tukianza na goli ambalo limefungwa la kwanza Evans, na namna ambavyo umewaona Zimamoto uchezaji wao na Yanga namna ambavyo wamecheza, ulitegemea ushindani kwanza kama ule ambao umeonyeshwa leo?
Sikutegemea performance kubwa kiasi kile kutoka kwa Zimamoto kwa sababu ya quality ambayo ako nayo Young Africans, ila nimependa commitment ya Zimamoto. Yes, hii ni Yanga, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wana experience ya kutosha, wanacheza vizuri, wanacheza kwa discipline kubwa, na ni watu ambao wana ndoo tayari mkononi ambazo wamezichukua. Unazungumza NBC, wao ndo mabingwa watetezi na msimu huu wanauelekea tena ubingwa huo, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wao ndo wako kileleni. Yes, kuna tofauti ya michezo wao dhidi ya Simba, ila bado hata ikitokea ile Simba ashinde mechi zake walingane michezo, bado anakuwa na advantage ya alama moja. Ukiwaza yuko kwenye CRDB, nilikuwa naamini ni sehemu ambayo inaweza ikatumika tu experience na sio nguvu kubwa kiasi hicho, ila Zimamoto wameweza kudeal nayo, ila kwa aina ya goli alilofungwa mimi limenishangaza.
Zimamoto.
Goalkeeper yani wameshindwa kuzima moto, wameuwasha. Eneo alilokuwa goalkeeper ndo mahali ambako mpira umepigwa. Nilikuwa nategemea labda kungekuwa kuna deflection ambayo imehamisha mpira kiasi kwamba goalkeeper anashindwa kufanya save, ila mpira umepita pale pale alikokuwa, yani na amepiga na magoti kabisa. Yani ndo kitu ambacho mimi kimenishangaza, yani
Kitu alichotaka kufanya ni kuudaka mpira,
na ilikuwa inawezekana.
sio kama mpira sasa yeye aliukadiria kwa nguvu tofauti na umekuja na nguvu kubwa zaidi.
Yani mamdogo, sidhani kama ule mpira ulikuwa na nguvu kubwa kiasi hicho, kwa sababu hata ukiangalia movement ya wenyewe tu kwenda kwenye nyavu hauna kasio, kwa sababu yeye mwenyewe amekaa kwenye line, yani yeye na line ilipo ndio yeye alipokuwa. Kwa hiyo naamini ni mistake tu za goalkeeper ambazo ndio ziliwapa faida ya Young Africans, kwa sababu mpira uende nje ya mstari hapo uondoke, ila ametaka kuudaka, mwisho wa siku catching imekuwa mbovu, mpira umeenda kwenye wavu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini alikuwa anaweza kufanya kitu bora zaidi ya kile, na unajua hakuna kitu kibaya kwenye mpira kama kufungwa goli ambalo mnaamini halikustahili kuwa goli. Wachezaji wengi wanakuwa down, yani wengi unawaondoa kwenye hiyo morali kwamba sasa kama tunafungwa hivi, hiyo haja ya kupambana inatoka wapi? Kwamba hata tukipambana, mtu ikitokea anapiga hapa na mbande imo, tutafungwa tena. Kwa hiyo lazima hiyo commitment iwepo, na mimi nawapongeza kwa sababu yes, wamefungwa goli la hovyo, ila bado wachezaji hawakutaka kukata tamaa, kwa sababu tunacheza na Young Africans. Kuna namna sisi tunatakiwa kuonyesha kitu, kwa sababu sisi pia ni daraja lingine kwetu, sisi ni soko. Tukitaka kuondoka kuja huku bara, haya ndo mashindano ambayo sisi tunayatumia kama nafasi. Angalia wachezaji wengi wa Kizanzibari kwenye mashindano ya Mapinduzi wanauasha moto. Msimu ukianza huku unaona simu zinakuwa nyingi, tunamhitaji fullback wa timu fulani, tunamhitaji midfield sio wa timu fulani, tunahitaji striker kutoka mahali, tunamhitaji mwalimu aje kuwa kocha msaidizi, kuja kuwa kocha mkuu, kwa sababu ya performance ambayo wamekuwa wanaionyesha kwenye yale mashindano. Naamini performance ambayo tunaiona kutoka kwa Zimamoto ni kwa sababu wanajua tunacheza na Young Africans. Kuna namna tunatakiwa kuonyesha ubora mkubwa zaidi. Huenda Yanga wasicheze kwenye level yao ya mwisho, kwamba kuna kitu wanakihitaji kitu cha zaidi, ila bado sisi kuna vitu vya msingi ukivifanya. Mimi nimehudhuria trials kadhaa, vitu vya msingi ambavyo walimu wengi wanavizingatia kwenye mpira wa dunia ya leo sio chenga. Una receive vipi mali, unaachia vipi mali, unajiposition vipi. Basi, yani ukiweza kufanya hivyo vitu ambavyo ni basic ya football, kwa sababu tunasema leo Dickson Job anaweza kupatia, ni kwa sababu anaweza kutuliza. First touch yako ya kwanza ndio inakuamulia unachokifanya. Kama una first touch mbovu, pia hata maamuzi yako kuja kufanya, labda kama kutakuwa hakuna pressure kubwa kwenye tukio lako, ila kukiwekwa tu pressure na umezima mali vibaya, watu wamechukua wanaenda kupasia. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi nimeona wachezaji wengi wa Zimamoto wanaweza, watu namna ya kuchungulia kwamba pale kuna shimo, napiga mpira mtu anafika, imewekwa kwenye njia na watu wanaondoka kweli. Kwa hiyo mimi naamini hata wakifungwa Kwao ni faida nyingine, kwa sababu scout sasa hizi wamekaa wanaangalia yale mashindano, kwa sababu hakuna ligi. Watu wako kule wanaangalia nini kinaendelea, wapi naweza nikapata fullback, wapi naweza nikapata center back, wapi naweza nikapata midfield. Na uzuri Zanzibar mimi naifananisha na Spain, ni eneo ambalo limejaa viungo wengi wana ufundi mguuni, yaani watu wengi wenye ufundi mguuni wako kule.
Wako pale. Tumemshuhudia yule mwamba leo anaitwa Haruna, wamempa nickname Boban.
Yes, yani kuna namna, yani uchezaji wao, amechukua mali amezima, ametani kapasia, ametengeneza nafasi mpya, anachukua mali anatani anapasia, yani mambo yanakuwa marahisi zaidi, na ndio maana timu yao ilikuwa ina flow. Kuna muda unajiuliza hii ni Young Africans ambayo ndio inautafuta mpira kiasi hiki, ni kwa sababu kuna watu wana huo uwezo wa kufanya hivyo vitu vitokee. Mimi naamini wao hii ni sehemu yao ya soko, kwa sababu ushindani wa ligi ya Zanzibar ni tofauti na ilivyo Tanzania bara. Kwa hiyo wao wakipata nafasi ya kuja huku pia ni sehemu nyingine ya kubadilisha maisha. Huku watu wanalipwa fedha nyingi kuliko kule. Udhamini ulioko huko tofauti na udhamini unaopatikana kwenye ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna vitu vingi naamini wao wanavitumia kama fursa, na walimu wao pia naamini wanawaambia hicho kitu. Hii ni sehemu ya sisi kwenda kuonyesha tulicho nacho.
Okay, Ashraf, tumeshuhudia mchezo mzuri na wenye ushindani kiasi gani, na ikumbuka kwamba Yanga wametinga katika hatua ya fainali kwa mikwaju 3-1 ya penalty. Mesheri amerekebisha makosa ambayo aliyofanya yaliyosababisha goli, lakini tuangalie, tumeuangalia mchezo mzuri kwa kiasi gani, japo kwa haraka haraka tukikimbizana na muda.
Yanga ametinga fainali kwa experience, lakini hakuwa bora leo uwanjani kumshinda Zimamoto. Tumeangalia namna ambavyo alikuwa na push. Unajua kufunga goli moja na Yanga then ukaja ukarejesha, alafu Yanga ambayo ina akina Aziz Ki, Max Nzengeli, akina Mzize, pengine akina Mwenda, ni timu ambayo inaonyesha kwamba ni wakubwa, na ukiangalia kwenye kikosi cha Zimamoto hupati hiyo quality ambayo Yanga wako nayo, lakini Yanga leo walikuwa wako down sana. Namna ambavyo wanajenga mashambulizi ilikuwa haigustui. Kuna wakati ulikuwa unaona kama Zimamoto wanataka kuzuia hivi, lakini wakagundua okay, tunaweza kupishana nao pia na tunaweza kumiliki mpira. Walikuwa wanasogea, kitu ambacho pengine walikuwa wanakosa wao ni kuwa tu clinical kwenye kuconvert zile nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza, kwa sababu tulikuwa tunaona namna ambavyo kuna mistake kadhaa walikuwa wanazifanya backline ya Yanga, kama ulikuwa unaona Jessica, hasa huu upande ambao walikuwa wanacheza Kibabage leo alikuwa na performance mbaya, ndio maana uliona kuna wakati pia hata mwalimu alimfanyia mabadiliko akaingia Kibwana. Kwa bahati mbaya ulikuwa huoni msaada wa Kibabage akiwa anapanda wala akiwa anashuka, mpaka unajiuliza ni Zimamoto au anacheza na Ahly, pengine pressure ni kubwa, unaelewa?
Lakini Zimamoto, okay, kwanza malizia, tutaangalia upande wa pili.
Of course, kwa hiyo wametolewa kwenye changamoto ya penalty kwa sababu ya hizo hizo experience ambazo wako nazo. Wachezaji wengi wanajua kupiga penalty kuliko wao, lakini mimi kuvutiwa na performance ya Yanga, namna ambavyo leo walicheza mpira, walitakiwa kufanya kile ambacho zaidi ya kile, pengine kwa quality ambayo wako nayo wasingefika pale. Sina maana kwamba nawabeza Zimamoto, wao ndo walikuwa bora leo Zimamoto uwanjani, walicheza vizuri, yani walikuwa wanacheza mpira, hawakuogopa, waliwapa heshima Yanga, lakini pia walicheza vizuri, lakini ndio tunasema experience matter wakati mwingine
Na ukiangalia kwenye michuano toka imeanza, sio kwa bahati mbaya naweza kusema hivyo, Evans, kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakionyesha ushindani timu za Zanzibar, kwa nini tusizipe maua kuliko kuanza kuzikosoa timu za huku nyumbani Tanzania kwamba hazijacheza vizuri? Kwa nini tusiwape maua timu za Zanzibar kwamba zinacheza mpira mzuri?
Ya, zinacheza, ndio maana nimekwambia mimi kule naifananisha na Spain. Yaani mpira mzuri Zanzibar upo, mpira wa darasani, watu wanaweka ngozi chini wanaondoka kwa utaratibu unaoeleweka. Kwa hiyo tunawapa maua yao kwenye eneo hilo, ila tukisema kabisa, yani Simba afunge mziki anataka matokeo Zanzibar, Yanga afunge mziki anataka matokeo Zanzibar, hakuna mtu anapindua, hakuna mtu anapindua pale, kwa sababu level ya ushindani iliyoko Zanzibar na hapa ni tofauti.
different.
Wachezaji wanaopatikana Simba na Yanga wakienda pale, kikombe chochote wanachukua kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Yaani leo kuna rafu ilichezwa kama unakumbuka, nikakwambia hii ndo sababu pia ambayo hawa watu wanahofia kuleta wachezaji wao huku, kwa sababu mtu akiwaza na kombe la shirikisho, si una Champions League, una NBC, una sijui CRD, una mashindano kibao, mchezaji wako tegemezi ndio huyu, watu wameruka kwenye magoti wamevunja. Kesho unaenda kwenye mechi yako huna mchezaji wako. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanaamua tu kuriski, acha tukaweke watoto under 20 na wenyewe wapate uzoefu wa kucheza. Kwa hiyo mimi naamini, yani itokee tunasema kweli ndo mashindano kama NBC, chukua timu za Zanzibar leta hapa, watakuwa wanaokota kila siku wanarudi kule.
Kwa sababu quality ndo inayotenganisha hivyo vitu. Yaani quality ya wachezaji wengi wa Zanzibar, mimi naamini huwezi kucompare na quality inayopatikana kwenye hivi vilabu vilivyoko huku. Mimi naamini hivyo. Yes, wanacheza vizuri hiyo game yao unaiona passing sine, ila watu wakiamua kuuma meno kiwanjani hakuna namna unaweza ukasurvive.
Na kingine pia Evans, kwa kuongezea hapo, uko sahihi sana kwamba kama timu za huku zinaamua kufunga booster, hasa hizi mbili, unaelewa, zinaamua kufunga booster, hakuna mtu ambaye anaweza akapata matokeo kule.
Sidhani
Hiyo iko obvious kwa sababu tunawaona namna ambavyo wanafunga booster kwenye michuano mbalimbali na wanavyolitaka jambo lao. Lakini huo ubora ambao wengine tunauona kule ni kwa sababu unajua wale wanaona ndio game yao ya kutoka. Kwa kila mchezaji anakuwa committed uwanjani. Unakutana na Stefan Aziz Ki ambaye anajog, anasema mimi nafanya mazoezi tu hapa kwa sababu nahitaji kwenda kuipambania timu ipate kombe, si ndio? Na ndio maana unaweza ukaona pia game anayoicheza Stefan Aziz Ki akicheza na Mtibwa ni tofauti na akicheza na Ahly. Kwa sababu gani? Pia anajua mimi ndio tobo langu ile ya kuweza kujitangaza, unaelewa?
kuondoka.
Kwa ndio kinachotokea pia kwenye timu za Zanzibar. Unaona hii ni timu ambayo ina basic, wachezaji wanacheza kwa ile basic, wanapossess mpira. Sio timu nyingi za Zanzibar ni hazipaki basi, wanapenda kupossess mpira muda wote. Hata kama unawafunga katika mazingira ya wao pia kutaka kumiliki mpira. Lakini wanakutana na timu ambazo zenyewe zimeenda kule kama kuenjoy tu, unaelewa? Tukifika finali is okay, hakuna mtu ambaye anawaza, si ndio? Lakini tunawapongeza kwa kile ambacho wanakifanya, lakini hatuwezi kusema kwamba ushindani wao ni mkubwa zaidi kuliko huku.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga. Oh.